Tumewaita wafanyakazi kuwaeleza juu ya upasuaji ambao umefanyika hapa wa watoto waliokuwa wameungana, ili kusudi kupitia kwa watangazaji nyie muweze kuwaeleza jamii. Lakini kwanza ningependa kuongelea ni kwa nini imefanikiwa. Hii imefanikiwa kwa sababu hospitali imekuwa inaitikia mwito wa Mheshimiwa Rais wa awamu ya 5 kwamba hospitali ziboreshe huduma ili kusudi kupunguza wagonjwa wanaopata rufaa kwenda kutibiwa nje ya nchi. Kwa hiyo hospitali ya taifa imekuwa inafanya hayo maboresho. Na kwa leo tunaongelea, kwa sababu tunaongelea watoto, niseme tu kwamba maboresho ambayo tumeyafanya kwa ajili ya kuongeza tiba kwa ajili ya watoto wanaohitaji upasuaji ni kukarabati na kuongeza vyumba vya upasuaji. Zamani upasuaji wa watoto ulikuwa unafanywa kwenye chumba kikubwa cha upasuaji ambapo wanaopasua watoto walikuwa wanapata siku 4 tu kwa wiki. Lakini kama mwaka mmoja na nusu miwili hivi, mmoja na nusu uliopita, tuliweza kukarabati na kutengeneza theater mbili kwa ajili ya upasuaji wa watoto chini ya miaka 13. Na ukarabati huu pia tulipata msaada kutoka kwa wenzetu ambao tunashirikiana nao kutoka nchi ya Ireland, ambao walituletea vifaa vyenye thamani ya karibu bilioni 1.5 ambavyo sasa vimefanya hizi theater mbili za watoto ziwe na vifaa vinavyohitajika vya kisasa kabisa kwa ajili ya upasuaji. Na uboreshaji mwingine tuliofanya ni kuwekwa na vyumba vya ICU au vya kutazama wagonjwa ambao wanahitaji maangalizi maalum. Kwa hiyo hawa baada ya kuona tuna vifaa vya namna, tuna miundombinu ya namna hiyo, tuliamua kwamba tuna miundombinu ambayo inaweza kuwezesha hawa watoto kupasuliwa hapa nchini kama ambavyo imetokea.